Tulipata uhuru mwaka 61. Mwalimu Nyerere alisema tunataka uhuru wetu ili tuondoe mambo matatu. Tuondoe ujinga kwa watu wetu, kwa maana ya kuwapa watu wetu elimu iliyo bora ili waweze kutumia rasilimali tulizonazo. Akasema tunataka uhuru ili tuondoe maradhi, watu wetu wawe na afya njema. Jambo la tatu akasema tunataka uhuru ili tuondoe umaskini. Leo tunajitathmini miaka 63 baadaye kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia utajiri wa kutisha. Ukianzia kule kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Chunya ni dhahabu. Nchi yetu ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi hii ni nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Yaani ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda ukichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000 hawauingii kwetu. Mbuga zetu za wanyama ziko kwenye maajabu saba ya dunia. Serengeti ni mbuga namba 1 duniani. Ngorongoro iko kwenye maajabu saba ya dunia. Ukichukua Ruaha National Park, ukichukua Tarangire, ukichukua Mikumi, ukichukua Serengeti, ukichanganya mbuga zetu zote zina ukubwa kuliko nchi mbili, yani Uganda na Rwanda. Ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote duniani. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika wa pili duniani baada ya Everest. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi yenye Tanzanite peke yake duniani. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanatumika kutengeneza ndege, ndio madini yanayotumika kutengeneza betri za simu mnazozitumia, na yanatumika leo yaanze kutengeneza magari. Dunia inabadilika kutoka kwenye magari yanayotumia nishati ya mafuta yanakwenda kwenye dunia inayotumia nishati ya umeme. Madini ya nickel na cobalt yanapatikana Kagera pale Kabanga, yanatoka Tanzania. Mwenyezi Mungu ametupa utajiri wa kila aina, lakini katikati ya utajiri watu wetu ni maskini. Watu wetu hata wanapolima serikali haiwasaidii kuondoka kwenye umaskini. Leo kwa mfano, nyie ni watu mnalima mahindi hapa, uongo kweli? Mnalima kahawa hapa, uongo kweli? Leo Zambia inakuja kununua mahindi Tanzania kwa bei ya gunia moja kwa shilingi 100,000. Serikali yenu imechukua mahindi ya wananchi kwa shilingi 70,000, yenyewe inawauzia Zambia kwa shilingi 100,000. Responsibility ya serikali, wajibu wa serikali sio kufanya biashara, ni kufacilitate. Umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe, mbegu mwenyewe, mbolea mwenyewe, umevuna, umepura. Leo serikali inachukua shilingi 30,000 kwa gunia, imefanya nini kwenye mahindi yako? Sio kama mnaelewa ninachokizungumza. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Serikali ilipaswa ifacilitate kupitia NRFA, yenyewe isimamie serikali ya Zambia ilete pesa, yenyewe ihusike katika kuwalipa nyie, lakini nyie uchukue kila mtu shilingi 100,000 moja. Wanakwenda kuchukua shilingi 100,000, nyie muuze mahindi kwa shilingi 70,000. Ninamtaka Hussein Bashe aache huo mchezo, wananchi wapewe gunia bei ile ambayo Zambia inakuja kununua hapa. Serikali ifanye wajibu wake wa facilitation, kwa sababu mwisho wa siku hizi pesa mtazirudisha serikalini. Ukienda kununua madawa yana kodi, ukinunua chumvi na kodi, ukitumia umeme una kodi. Ukienda kununua umeme shilingi 10,000, serikali inakata shilingi 2,500 kwenye kila shilingi 10,000. Hiyo ni kodi.
Alafu wanachukua 30,000 yako kwenye gunia. Nimeangalia leo bei ya kahawa. Kahawa, watu wanaolima kahawa duniani ni watu matajiri. Lakini nyie watu wa Mbozi, watu wa Mlowo mnalima kahawa, ni watu maskini. Tukisema hapa Mungu anakuja kiingilio 100,000, wengi hapa mnaenda motoni sasa hivi. Nasema uongo? Kahawa wanasema kwa kizungu is the most traded commodity in the world market baada ya crude oil. Baada ya mafuta, bidhaa inayouzwa zaidi kwenye soko la dunia ni kahawa, namba 2. Ukiangalia Uganda leo, ingia kwenye simu yako Google price of coffee in Uganda ni dola 4.77. Dola 4, dola moja ni shilingi 2800. Dola 4.77 ni shilingi 13,000. Nyie watu wa Mbozi kahawa mnauza shilingi ngapi? 4,000, 5,000, si ndio? Wengine mpaka walikata mibuni yao. Uongo kweli? Na mle ndani kwenye kahawa utakuta wanakuambia shilingi 200 imechukuliwa sio na takri, sio shilingi ngapi imechukuliwa na nani, sio shilingi ngapi imekatwa kodi. Hizo pesa zinakwenda wapi? Ndio pesa ambazo leo kwenye bajeti iliyopitishwa na serikali bilioni 890 wanakwenda kununua magari, na miongoni mwa watu wa shenzi waliohusika kupitisha hiyo bajeti bungeni ni huyu mbunge wenu. Mpige makofi pale bungeni. Lazima tumuondoe bungeni, tumpeleke Haonga akawe sauti ya wananchi. Mbozi mnanielewa? Mlowo mnanielewa? Nchi yetu ni nchi tajiri, lakini watu wake ni maskini. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Elimu yetu imetufanya kuwa watu wa hovyo duniani. Tuna rasilimali zinaporwa kwa sababu elimu yetu haijitoshelezi kuendeleza watoto wetu. Mtoto anakwenda Ulaya, mtoto wa Ulaya yuko shuleni darasa la kwanza, skeleton ya binadamu, fuvu la binadamu la mwili mzima linawekwa pale, anaambiwa chukua kiganja unganisha, chukua mfupa wa mkono unganisha, chukua si miguu unganisha, utumbo unakaa wapi, ini linakaa. Yuko darasa la kwanza anacheza na anatomy ya binadamu. Huyu mtoto akiwa daktari hawezi kukosea kujua ini linakaa hapa, kuanzia darasa la kwanza anajua hicho kitu. Wakati huo mtoto wa Ulaya anafundishwa elimu hiyo. Wakati huo mtoto wa India anafundishwa namna ya kuchimba Tanzanite. Wakati huo mtoto wa Australia anafundishwa namna ya kuchimba dhahabu ya wajinga. Watoto wenu wanafundishwa shuleni panzi ana miguu mingapi. Elimu takataka, elimu ya hovyo. Elimu hii tunapewa na watu waliochoka, wasiotaka Watanzania wabadilike. Mwalimu alisema tunataka uhuru wetu ili tuondoe ujinga. Ujinga umekithiri kwenye nchi hii. Tunataka uhuru wetu tuondoe umaskini. Tuna rasilimali nchi hii. Per capita income ya Mtanzania ilipaswa kuwa zaidi ya Singapore. Leo unakwenda nchi ndogo kama Singapore, kipato cha mtu wa kawaida Singapore ni dola 78,000. Dola 78,000 ni milioni 180 kwa mwaka. Hapa kipato cha familia mkijiunga wote na mlime mfanye nini? Mkiambiwa lete 200,000 kwa mwaka, 500,000, mnauza figo. Nasema uongo? Tuleteni Haonga bungeni, tupeni madiwani, tupeni rais, na tukishindwa kuongoza nchi hii kwa miaka 5 msituvumilie, tupigeni chini, wekeni watu wengine. Nchi yetu ni kubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Hatuwezi kuwa na watu ambao akili zao zimeganda, wameshindwa kubadilisha elimu ya nchi hii. Wakija hapa wanasema CCM ni ile ile. Uongo? Wanaimba kawimbo kao wanasema CCM ni ile. Na wewe mtu wa Mlowo usipokuwa na akili unafikiri wamebadilika, wakati wao wanakuwekea wimbo kwamba CCM ni ile ile, si ndio?
Ndio maana wanawaahidi hiyo barabara ya Kamsamba mwaka baada ya mwaka, kila uchaguzi miaka 63 wanawaahidi barabara hiyo. Uongo kweli? DJ tuliza mbwembwe. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Wewe una akili na mimi nina akili, alafu nakwambia jambo la kipumbavu nakubaliana na mimi. Mimi nakwambia hii gari ni pikipiki, na wewe unaona hii ni gari sio pikipiki. Ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharau ni nyie. Ndio maana anaweza kuambia tupeni tutajenga barabara, hawajengi. Mwaka unaofuata wanakuja tena wanawaambia jambo lile lile. Kama sio dharau ni nini? Hivi mnaelewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Hatupaswi kujadili kuhusu umaskini. Tunapaswa kuchagua watu watakaoleta sera za kilimo zitakazotuondoa kwenye umaskini, sera zitakazomwezesha mkulima. Kama ulikuwa unalima kwa jembe la mkono, baada ya miaka miwili ulime kwa trekta. Hiyo ndio sera. Tukiwa bungeni, yule Mpango aliwahi kusema mimi ni eti serikali ya wanyonge. Nendeni kwenye YouTube, nikawaambia msiseme nyie ni serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka yenu mitano mmeondoa wanyonge milioni wangapi? Wanataka nyie mbaki kwenye unyonge waendelee kuwatumia, sio? Serikali yenye akili inapunguza watu kwenye unyonge. Wanyonge hawatakwenda mbinguni. Huu ni ukweli, Biblia inasema hivyo. Lazima tukatae unyonge na lazima tukatae watu wanaotutia unyonge. Tunaelewana ndugu zangu? Hawa watu waliochoka akija hapa anasema CCM juu juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini? Matatizo ya wananchi yako hapa chini hapa. Huko juu wanatafuta nini? Tunataka watu watakao kuja na hoja za kubadilisha maisha yetu. Uongo kweli? Sasa kwa sababu sijisikii vizuri na bado nchi hii inatuhitaji, tunaelewana vizuri? Nchi hii inafanya nini? Inahitaji sauti hii. Tukianguka leo tutakuwa tumeleta hasara kubwa sana kwenye nchi yetu hii, kwa sababu wapigania uhuru wa kweli ni wachache. Ninawaomba, niwaahidi nitakuja hapa.
Kama muda umeshafika, kazi ya uchaguzi sio kazi ya Chadema, si kazi yetu, ni kuwakumbusha tu wananchi, wafanya biashara, wakulima, machinga, bodaboda na kila mmoja ambaye anahitaji haki katika taifa hili. Kazi yetu ni kwenda kujiandikisha, kuhakikisha tunachagua viongozi bora, si bora viongozi. Sio muda wa kutumia kuchagua eti watu ambao wanapitwa bila kupingwa. Hilo jambo halitawezekana katika mkoa huu, mkoa ambao mimi ni mwenyekiti kwa sasa. Najua kuna wakati tulivumilia, kuna wakati tulipata mateso. Haya mateso yanaweza kuja kuwageuka CCM, kwa sababu hatutakubali kuendelea na mateso. Hatutakubali kupokea viongozi wa kuteuliwa, kwa sababu sisi kama wananchi, na wananchi hamkuwachagua wenye viti, hamkuwachagua madiwani na viongozi wote wa serikali hii hamkuwachagua. Kwa kazi yenu kama wananchi, chukueni hatua ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili mkapate haki ya kupiga kura, si ndio hivyo? Hili ndio la kwanza, kwa sababu usipoenda kujiandikisha hutapata haki ya kupiga kura. Na huu uchaguzi wa serikali za mitaa ndio mwanzo wa kuunda serikali, si ndivyo? Kwa kazi yenu ni kwenda kujiandikisha. Mkipuuza wafanya biashara, mateso mnayapata, hatupati Chadema peke yetu, nyinyi na sisi wote tunapata. Wafanya biashara wa kahawa, wakulima wa kahawa, wafanya biashara mbalimbali wa maduka, nendeni mkajiandikishe. Sikufunga duka siku moja au masaa ili ukajiandikishe, usione kama ni kazi ngumu. Kama unasema ni kazi ngumu, utakutana na TRA. Tunataka tufanye maamuzi kwa pamoja, makundi yote, kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani, si ndio hivyo jamani? Sasa ukisema mimi wakati wa kujiandikisha eti mimi biashara yangu nitamwacha nani, utakutana na kodi, utakutana na mgambo, si ndivyo? Utakutana na ushuru mbalimbali, si ndivyo? Utakutana na michango ya ovyo shuleni kwa watoto wetu, si ndivyo? Kwa sababu umekataa kwenda kujiandikisha.
Ni haki yako kwenda kujiandikisha. Naombeni sana ndugu zangu. Lakini nataka niseme jambo moja, ameongea mwenyekiti wa jimbo. Watu ambao wanashusha, najua RPC unasikia, una watu ambao wako hapa ambao umewatuma, mkuu wa mkoa huko hapa. Nataka nikwambie kuanzia leo najua toka Tunduma majimbo mengi mmeshusha bendera zetu. Hilo swala hatutakubali tena. Nataka niwaambie hatutakubali. Hawa Green Guard mlioweka hawa tutawasambaratisha siku hii. Sisi ndio Chadema bwana. Yaani wale Green Guard ni watoto wadogo sana. Yaani wakiendelea watakiona cha moto. Na sisi hatukopeshi. Mnatujua vizuri. Kama mnaandaa Green Guard, mmeweka wazi, msije mkaanza kulalamika kusema Chadema wanaandaa vijana wao. Maana nyinyi kazi yenu ni kusemea serikali. Mnajificha kwenye mgongo wa serikali. Sasa haya mambo tunaonya. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama bado mkuu wa mkoa, waambie Green Guard, mwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya mambo aache ya kushusha bendera zetu. Hatujashindwa, tuna vijana wa kutosha. Tunao vijana, tuna makundi mengi, tuna wananchi, tunafanya biashara, tunaona Chadema, wote wanatunga mkono. Tutapambana na nyinyi. Alafu nataka niseme jambo lingine ndugu zangu, wakati sio rafiki sana, niseme neno la mwisho. Kazi ya rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa nchi hii, si ndivyo? Ndio mwenyekiti wa vyombo vyote, si ndivyo? Ndio kamanda mkuu, si ndivyo? Kazi yake ni kuwalinda Watanzania wote. Kazi yake. Kama kuna watu wanapotea kwenye hii nchi alafu hatupati majibu, rais anatakiwa ajitokeze atoe majibu, hawa watu nani anawateka? Kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vyote yeye ndo anausimamia, si ndivyo? Kwa kama kuna watu, kwa sababu tumekaribia kwenye uchaguzi, anafikiri kutekateka watu ambao wanapotea Chadema watatetemeka. Sisi hatutetemeki. Walipatikana watu kwenye viroba, hatukutetemeka, si ndivyo? Walipatikana watu wamekufa kwenye nchi, hatukutetemeka. Hatuwezi kutetemeka leo kwa sababu wameteka watu hao. Kwa hiyo ajue kusema sisi tunasimamia haki na sisi tutasema haki siku zote. Baada ya kusema ndugu zangu.